Wapendwa watazamaji wa television, karibuni kwenye tafakari ya Dominika ya 22 ya mwaka B wa Kanisa. Anayewaletea tafakari hiyo ni naitwa Padre Jovitus Francis Mwijage, mkurugenzi wa mashirika ya Kipapa. Na kabla ya kuleta tafakari hiyo, kwanza tusome masomo, na tutasoma somo la kwanza na somo la Injili, kwa sababu tafakari tutakayoitoa imetoka katika masomo hayo. Kwanza, somo la kwanza. Somo katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Na sasa, e Israeli, zisikilizeni amri na hukumu niwafundishazo, ili mzitende, mpate kuishi na kuingia na kumiliki nchi awapayo Bwana Mungu wa baba zenu. Msiliongeze neno niwaamuruyo, wala msilipunguze, mpate kuzishika amri za Bwana Mungu wenu ninayewaamuru. Zishikeni basi mkazitende, maana hii ndiyo hekima yenu na akili zenu machoni pa mataifa watakaozisikia amri hizi zote, na watasema, hakika taifa hili kubwa ni watu wenye hekima na akili. Kwa maana liko taifa gani kubwa lililo na Mungu aliye karibu nao, kama Bwana Mungu wetu alivyo kila tumuitapo? Tena liko taifa gani kubwa lililo na amri na hukumu zenye haki kama Torati hii yote ninayoiweka mbele yenu leo? Neno la Bwana. Baada ya kusikia somo la kwanza, na sasa tutasikia somo la Injili. Bwana awe nanyi, awe rohoni mwetu. Somo kutoka katika Injili ilivyoandikwa na Marko. Utukufu kwako, e Bwana. Mafarisayo na baadhi ya waandishi walitoka Yerusalemu wakakusanyika mbele ya Yesu. Wakaona wengine katika wanafunzi wake wakila vyakula kwa mikono najisi, yaani isiyonawiwa. Kwa maana Mafarisayo na Wayahudi wote wasiponawa mikono mpaka kiwiko hawali, wakishika mapokeo ya wazee wao. Tena wakitoka sokoni wasipotawadha hawali. Na yako mambo mengine walioyapokea kuyashika, kama kuosha vikombe na midumu na vyombo vya shaba. Basi wale Mafarisayo na waandishi wakamuuliza, mbona wanafunzi wako hawaendi kwa kuyafuata mapokeo ya wazee, bali hula chakula kwa mikono najisi? Akawaambia, Isaya alitabiri vema juu yenu ninyi wanafiki, kama ilivyoandikwa, watu hawa huniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami. Nao waniabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Ninyi mwaiacha amri ya Mungu na kuyashika mapokeo ya wanadamu. Akawaita makutano tena akawaambia, nisikieni nyote na kufahamu, hakuna kitu kilicho nje ya mtu ambacho kikimuingia chaweza kumtia unajisi, bali vile vimtokavyo ndivyo vimtiavyo unajisi yule mtu. Kwa maana ndani ya mioyo ya watu hutoka mawazo mabaya, uasherati, wivi, uuaji, uzinzi, tamaa mbaya, ukorofi, hila, ufisadi, kijicho, matukano, kiburi, upumbavu. Haya yote yaliyo maovu yatoka ndani, nayo yamtia mtu unajisi. Neno la Bwana. Wapendwa watazamaji, baada ya kusikia somo la kwanza lililotoka katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati na Injili ambayo imetoka katika Injili ya Marko, ninawakaribisha katika tafakari. Katika somo la kwanza tunaalikwa kushika amri za Mungu na kuziishi kwa mapendo ili tutoe ushuhuda kwa watu wengine kuishi amri hizo. Na katika somo la Injili tunaalikwa tumwabudu kwa mioyo Mungu na sio kwa maneno na matendo ya nje tu. Wapendwa katika Kristo, tukianza na tafakari kutoka somo la kwanza au inayohusu somo la kwanza linalotoka katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati, mwandishi wa sehemu hii ya maandiko matakatifu aliandika sehemu hii wakati wana wa Israeli wakiwa katika uhamisho wa Babeli. Katika kipindi hiki wana wa Israeli walionekana kupoteza mwelekeo, matumaini na kukata tamaa katika maisha yao, kwani walikuwa kwenye utumwa na waliondolewa heshima yao. Walikuwa mbali na hekalu lao, mahali rasmi pa kumwabudu Mungu na kumtolea dhabihu zao. Na katika hali ya kudanganyika, wengine walienda mbali, walianza kutolea sadaka na kuabudu miungu ya Baali na kumsahau Mungu mmoja na mambo makubwa aliyowafanyia alipowakomboa utumwani Misri na kuwapitisha jangwani akiwafanyia maajabu mengi. Katika muktadha huo, mwandishi wa sehemu ya kitabu hiki anawaandikia kuwakumbusha tunu walizopewa na Mwenyezi Mungu, kama vile kupewa amri za Mungu katika mlima Sinai. Anawahimiza kama tulivyosikia wazishike na kuzitenda au kuziishi, na anasema kufanya hivyo ni hekima na akili machoni pa mataifa. Watu wa mataifa watawaheshimu kwa kuwa wanatambua kuwa taifa la Israeli lina Mungu ambaye yupo karibu nao, anawalinda na amewapatia amri zake ziwaongoze. Wapendwa katika Kristo, nasi tumepewa amri 10 za Mungu ambazo Mwenyezi Mungu ameziweka katika dhamiri ya kila mmoja wetu. Kwa hiyo tunayo Hekima, busara na akili ya kutuongoza katika maisha yetu ya Ukristo. Hivyo siku ya leo mimi na wewe tunaalikwa kuishi na kuzishika amri za Mungu. Mungu ametupatia amri hizi kuonyesha mapendo yake kwetu na kuonyesha kuwa yupo pamoja nasi wakati wote. Anatulinda na anataka tutembee katika njia zake tukimcha. Anataka amri hizi zitusaidie tumwabudu kama Mungu mmoja. Tuwaheshimu wazazi na wakubwa wetu, tutunze uhai, tudumishe amani sehemu tulipo, tuwe na maadili ya kuheshimu ndoa, tuishi kwa ustaarabu, tuache kusema uongo, tupendane miongoni mwetu, tumtukuze yeye kwa kuishi karibu naye, yaani tuwe na mahusiano mazuri na Mungu. Jambo la kujiuliza mimi na wewe, je, tunaishi amri hizi kwa uaminifu na tunatoa ushuhuda kwa watu wengine wa madhehebu mengine kwamba sisi ni Wakristo? Kila mmoja ajiulize anavyotembea na anavyoishi amri za Mungu. Wapendwa katika Kristo, tumesikia kutoka katika somo la Injili ya leo, Mafarisayo na baadhi ya waandishi wanawalaumu wanafunzi wa Yesu kuwa wanakula vyakula kwa mikono najisi. Hawa Mafarisayo na Wayahudi waliwataka wanafunzi wa Yesu wafanye kama wao, yaani wanawe mikono mpaka kiwiko kabla ya kula, washike mapokeo ya wazee, yaani wakitoka sokoni wanawe kabla ya kula, waoshe vikombe na midumu na vyombo vya shaba. Kwa kutofanya hivyo, Mafarisayo na waandishi waliwaona wanafunzi wa Yesu kuwa hawafuati mapokeo ya wazee, maana walikula chakula na mikono najisi. Lakini kama tulivyosikia, Bwana wetu Yesu Kristo anawaambia wao kuwa ni wanafiki, na ananukuu maneno ya nabii Isaya akisema, watu hawa uniabudu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami, nao wananiabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Wapendwa katika Kristo, katika maneno haya Bwana wetu Yesu Kristo anataka kutufundisha kuwa mapokeo yanayosisitizwa na waandishi na Mafarisayo hayamfanyi mtu aishi imani yake vizuri. Yanasisitiza mambo ya nje na kujionyesha kwa watu. Hayawezi kumfanya mtu awe mtakatifu. Kumbuka Yesu mwenyewe anatuambia, basi kuweni watakatifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mtakatifu. Hayo tunayasoma kutoka katika Injili ya Mathayo sura ya 5 aya ya 49. Kwa maneno hayo Bwana wetu Yesu Kristo alitaka kutufundisha na anaendelea kutufundisha sisi kuwa mapokeo na matendo ya kujionyesha nje yanapashwa kuonyesha, kupiaisha Ukristo wetu, kukuza imani yetu, kutupeleka kwa Mungu, pia kumleta Kristo ndani ya maisha yetu, familia zetu, jumuiya ndogo ndogo tunapoishi, sehemu za kazi na parokiani kwetu, na sio kumfungia Yesu nje na kumfanya awe mkimbizi ili asipate nafasi ya kubadilisha maisha yetu kama ilivyokuwa kwa Mafarisayo na waandishi. Wapendwa waamini, katika Kanisa Katoliki tunajivunia mapokeo mazuri kama vile kuhudhuria misa takatifu siku ya Jumapili kama leo, au siku za juma, au siku zilizoamriwa, kuvaa rozari na medali, kuweka misalaba ndani ya nyumba zetu, kwenda kusali sala ya kanisa, kuheshimu visakramenti na mapokeo mengine mazuri. Pia tunaombwa kutoa michango ambayo kweli tunaitoa kwa ukarimu, kwenda kusafisha kanisa. Tunazo kwaya nzuri na nyimbo nzuri. Walio katika jumuiya ndogo ndogo wanajaza fomu wale wanaohitaji huduma za kanisa na mambo mengine mengi. Bwana wetu Yesu Kristo anatufundisha leo kuwa haya yatusaidie katika kuishi imani yetu, ili imani yetu ikue na tuishi imani yetu katika maisha yetu ionekane. Pia itufanye tuwe watakatifu, sio kujionyesha kuwa wewe ni Mkristo. Pia matendo ya nje yatusaidie kutoa ushuhuda wa kweli na watu waweze kupenda na kumwongokea Kristo. Pia matendo ya nje yasaidie kutoa ushuhuda wa kweli ili watu wote waweze kwenda kwa Kristo. Unafiki katika matendo bila moyo wa kuabudu au kutoa ushuhuda wa kweli yalimfanya mwanasiasa wa India Mahatma Gandhi kusema, "I like Christ but not your Christianity." Yaani, ninampenda Kristo lakini sio Ukristo wako. Labda mwanasiasa huyu aliona miongoni mwa Wakristo undumila kuwili, yaani unafiki. Pia huyu mwanasiasa anaongeza akisema, "In prayer it is better to have heart without words than words without heart." Yaani anataka kusema katika sala ni vema itoke moyoni kuliko kutaja maneno ambayo hayatoki mioyoni mwetu. Wapendwa katika Kristo, baada ya kusikia hayo mafundisho ya Bwana wetu Yesu Kristo, sasa tufanyeje? Mtakatifu Kolumbano Abate anatuambia ili kushinda hayo yote, anasema tumuombe Kristo mwalimu wetu atufundishe namna ya kuishi amri zake. Tumuombe atunyweshe maji ya uzima, maana yeye ni chanzo cha kisima cha maji ya uzima wa milele, na yeye ni mwanzo wa mwanga wa wokovu unaotuangaza. Pia kutoka kwake tunapata hekima, maisha ya kweli, mwanga wa milele. Yeye ni muumbaji wetu na anatoa mwanga wa kiroho. Maneno kama haya yanayofanana na hayo anayasema Baba Mtakatifu Francisco katika Ujumbe wake wa Dominika ya Misioni ya mwaka huu anasema tunaalikwa kukabidhi changamoto zetu zote kwa Kristo mfufuka. Yeye yu karibu nasi na ni mweza wa yote. Pia kama tulivyosikia kutoka katika somo la pili, kila kitolewacho kilicho kamili hutoka juu, hushuka kwa Baba wa mianga, kwake hakuna kubadilika. Aliyekuletea tafakari hii ni Padre Jovitus Francis Mwijage, mkurugenzi wa mashirika ya kipapa katika Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania.